Sasa mnaona tunaangalia hili geti leo.
Eh, jump.
Leo topic ya leo ni kuhusu hili geti hili. Hili geti bwana, kwa sasa halina maandishi yoyote, lakini kuna watu humu ndani. Kuna watoto wa kike na watoto wa kiume wako humu ndani. Sasa hivi ni wadogo, na kwa sababu ni wadogo ndio maana unaona hakujaandikwa chochote hapo, lakini ngoja wale wasichana wasichana wavute tu wabalee, utaona pameandikwa mbwa kali. Wakishaandikwa mbwa kali, mwanangu, tegea hapo, hilo geti ni kali. Ndio maana unaitwa watoto wa geti, watoto wa geti kali, kwa sababu pameandikwa mbwa kali. Na umri unavyokwenda mpaka wafike 28, 30, 40, wale watoto wakiwa pale pale ndani utaona wamebadilisha ile mbwa kali inatolewa, inaandikwa tunauza barafu. Wanaandika tunauza barafu.
Barafu.
Connecting, connecting.
Sasa cha ajabu ni kwamba zile barafu itakuwa haziuzwi na wale maboi ama mama yake ama babake, wale mabinti waliobalee.
Hapa ona
Sasa wakati ule walikuwa wafichwa fichwa, sasa ndo wanauza zile barafu, ili wewe mwanaume ukienda nunua barafu zako pale umuone yule mtoto wa kike uweze kuacha namba yako ama uweze kuacha keep change, ili yule msichana naye aanze kuwa attractive na wewe.
wasikia.
Sasa ndo sasa hapo mnakuja kutana sasa, unapata ni kana kwamba anauzwa style yani.
Waelewa? Waelewa hata
Ni lazima waelewe. Kwa sababu gani? Mabinti wamezeeka hapo ndani, sasa wanataka waondoke wakajitafutie maisha yao kule nje.
ndio hivyo. Hivyo.
Ndo hivyo, ni waelewe.
Waelewa.